Sasa hivi.
Wewe nani?
Mimi mpangaji mpya wa chumba hicho. Kwa Mautanga? Ndio. Nani? Mautanga kami hapa ana mtu. Sasa mwanaume wako akirudi mwambie kesho naama. Wewe unasema tuame, mume wako kasema tubaki, nimuelewe yupi? Mume wangu mimi wewe umeonana naye wapi? Nimeonana naye asubuhi nilipokuwa natoka kuoga. Akaniuliza mimi nani, maswali kama ya kwako, nikamjibu. Na pia nilipata taarifa za kuhama, yeye akasema tusiame, yeye ndo baba mwenye nyumba. Wewe unapokuja tena kuniambia kwamba tuame, mnakuwa kama mnatuchanganya. Sasa yeye baba mwenye nyumba, mimi ndo mama mwenye nyumba, na mimi ndo niliyemkaribisha hapa Mtanga. Sasa cha kufanya kesho asubuhi na mapema na hapa chenu mnahama.
你别笑。
Wewe hey, mwanaume wangu je tu namjua macho juu juu, alafu una mzigo kama wewe nini mnahama. Shikamoo.
Marhaba. Wewe mniambia unaitwa nani vile?
Tenga.
Tenga tenga tingisha. Tenga. Mimi nimemsikia mke wangu jinsi alivyokuwa anatuelezea. Nikamsikia kwa ndani, niko ndani namsikia anavyokuambia wewe. Yule anakuonea wivu. Umeona mwenye shepu yule. Anakuonea wivu.
Yaani tena hapo hapo, yani yule mama kanivuruga, yani kanichanganya kabisa, ni mpaka sasa hivi natoka, yani hata hapo mlangoni nisipo sawa, unajua kanifanya nisiwe sawa.
Yaani yule mwenzio anakuonea wivu, yaani unamkuu, lakini mwenyewe unaangalia mshepu yule. Sio mchezo, uko vizuri. Ndio maana unampaga wisho. Unaona? Wewe achana naye. Mimi ndiye naijua masuala yote. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi mwenyewe nimesema, nishasema kila kitu. Achana naye mama.
Yaani yule pale ni Mswahili, yaani kiufupi mimi na yeye hatuwezi kuendana. Kwa hiyo kesho atupe kodi yetu, sisi tunahama. Maana mnakuwa mnanichanganya. Wewe unasema tubaki nyumba ina matatizo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anafanya nini?
Siwezi.
Usimsikilize mtu, achana naye yule. Mimi ndio mwenye nyumba.
Kama mume wewe ndio mume wake na mimi nina mume wangu, kwa nini anionee wivu? Yaani tunaishi maisha ya Kiswahili Swahili, mimi sijazoea.
Unaona eh?
Sijazoea maisha yako, yote ni lazima tu.
Usimsikilize.
Sasa basi mimi hapa nakupa kazi. Kama wewe ndio unatetea kwamba nyumba yako haina matatizo, natokea mwanzo mmeshamtisha yule bwanangu, naye akataka kuhama, nimekuja mimi tena, umesema tubaki, nimemuelewesha yule baba. Kaelewa, akasema sawa.
Kweli eh?
Akaelewa akasema kama ndio hivyo hamna shida, tutafanya nini? Tutabaki madam kama amani imepatikana. Mimi kumwambia sawa. Sasa hivi tena naletewa mambo kama hayo, je, hata na kishio sina cha zaidi. Mimi naona tutaonana baadaye.
Mimi nimekupenda wewe. Kwa hiyo inabidi wewe unisikilize mimi mwenyewe.
Sitaweza.
Kwa nini
Kutokana tu na mazingira ya mimi na mke wako, yaani hivi tu ni mpangaji, hajui kama unanihitaji, yaani hatujaingiliana, anakuwa na gubu kiasi hiki. Mimi nikiwa naye tutawezana?
Achana naye yule, siwezi kukaa na zindiko mimi. Zindiko ulibombo na ulimbi. Hajulikani mbele, hajulikani nyuma. Kama kibwengo. Mimi nikwambia wewe ni wewe tu. Yaani niamini kabisa. Na ukinikubalia kwamba mimi wewe mimi ni pendo, nikupe nani ofa zangu. Mimi kama yule.
Yaani kama sio kuniloga basi kunipiga mpaka kuniumiza.
Unaona?
Mke wako yule ni mtata.
Mjinga yule wewe, unamwangalia mpumbavu yule kisokolo upinyo. Unaona? Mimi sio wewe.
Wahenga wanasema mume wa mtu sumu. Nini?
Hizo ni mistenga sikilizi bwana.
Kama habari zenyewe ndio hizo, mimi naomba tu niende.
Sasa niambie, nikwambie kitu kimoja. Mimi nitadhibiti kila kitu na hilo utalisikia.
Wewe unarahisisha tu kwa sababu yani hata akijua nitakuja kufanyia vitimbi ni
Sisi kurahisisha tenga. Isipokuwa mimi niko njiani nikipita, wewe mpangaji umekuja mpya hapa. Sasa ukizungumzia hapo nje sitakuwa nini? Mimi siku zote hii nyumba naiona. Watu walikuwa wanakaa umeme hawalipi, wanakaa bure umeme. Lakini kwako wewe, kwa kusudio lako wewe, mimi nakupa ofa, ulipi kodi.
Kwa hiyo unaahidi utanitetea.
Mimi ndio dunia, mimi ndio kila kitu.
Baba, tazama hii sura vizuri.
Yani mimi Yani
Sina alama yoyote. hata mwili wangu ukiuangalia sina alama.
nitakutunza, Nitajazia bikuti. Nitakutunza.
Sasa mimi yule mama aje anifanyie chochote. Nahisi mpaka hiyo hati ya nyumba utaniandika jina langu. Sawa, kama wewe umenihakikishia kabisa kwa utanilinda, Sitakutwa na shida yoyote.
Ndio. Kabisa.
Sawa.
Mimi ndio mwenyewe nitakulinda mimi kwa sababu najua.
Haya, mimi nimekukubali.
Kweli? Haya.
Haya. Karibu baba.
Sina haja kukaribia kitu chochote. Hivi wewe mzee, unatafuta nini sasa? Umeniambia mimi hapa leo nihame. Alafu sasa hivi anakuja mchumba wangu namwambia eti tubaki hapa, tubaki ili iwe nini? Unachokitaka nini hasa?
Jamani, mume wangu mbona sielewi? Kuna shida gani? Kuna nini?
Nilichoongea nadhani kimeshaeleweka. Huyu mzee mwenzio huyu mzee nadhani mzee Kisheti. Kuna wazee wengine wazee wa ovyo. Wakati mwingine muwe mnaangalia watu wa kuolewa nao. Kuna wazee wengine msole wazee ni ovyo tu.
Wewe mtu kama umeambiwa hivyo na nini hivyo na
Yaani haya yote niliyaelewa, niliyajua. We mwanzo huyu mkaka ulimwambia ahame. Haya imekuwaje umekutana na mwanamke wake? Kilikuwa nini mpaka ukamwambia wewe hapo usiame ukae bure? Ilianzaanzaje?
Yaani ungemwona yule mama alivyokuwa akisononeka na niomba mimi mpaka anapiga magoti. Ananiambia chonde chonde hivi na hivi, mume wangu mimi naye kazi yake ilivyo kudandadanda.
Wewe mimi nakujua vizuri wewe. Wewe mimi nakujua toka askari wanavaa pesi.
Ananiambia mume wangu mimi kajamba nane, mume wangu mimi hani kitu, umfyedodo, mume wangu mimi yani kazi yake ndio hivi, ani helo. Ndio mimi nikamwambia basi nakupa ofa kukaa bure bila kodi.
Usitaki kunipata kichwani. Yaani nilijua yule dada na lile zigo lake lile kama tenga. Nilijua tu wewe lazima utamtaka. Mimi mume wangu anakuja kujua macho juu. Kaka, nisamee mimi kakangu. Wewe leo nakupa kodi yako unaondoka. Nikitoka hapa tu kodi yako nakupa leo unahama.
Alafu nilivyokuwa nakuangalia mwanzo nilivyokuja nilichukulia kama mtu mmoja ambaye utakuwa na busara sana. Kumbe huna lolote. Yaani wewe ni zero brain. Zero kabisa.
Nakupa mimi kodi yako yote.
Mke wangu.
Nisamee, msamee na wewe sitaki cha mke wangu, sitaki cha nini?
Yaani ungemwona yule mama anapotea huruma. Unaona?
Mimi sijachoka na sina shida yoyote. Muulize mkeo nimempa kodi shilingi ngapi. Nimemaliza yote ya miezi 6, anidai hata 100. Unasema nimechoka, nimechoka kwa sababu ya nini?
Mimi
Usione vizuri vyapendeza vinagharamiwa mzee, utakuja kuumia.
hii wewe acha kunipiga mkwalo.
Kuna jela na geti, lazima ulijue hilo.
Ni kwa nani?
Mume wangu hela yenyewe anadanda danda hivi hapati. Akanipigia magoti.
Huyu ndio aliokuja kupanga hapa. Na kashasema na yeye anataka haki yake. Mpe haki yake. Mpe. Wape kodi zao waondoke.
Kwanza hata wewe mwenyewe umeniletea mpangaji ghafla, mimi hata taarifa sina. Ukanisingizia mimi nilikwambia. Lakini mimi nilijaribu kushinda moyo nikaukanda moyo na mabarafu. Umeona? Sasa na mimi baada ya huyu kuja huyu mgeni ghafla ya maji. Mtume roho yangu nakutana pale anasuguu, sijui nasubu gago. Bwana we. Dunia nzima inacheza. Makontena yananesa, yanayumba, bandiko na ngai. Mbwa wenyewe walikuwa wanamwangalia wamemkolea yule mama. Mbwa wenyewe wamesimama hivi wanaangalia wabaki, wanapiga chabo. Sasa mimi ni nani nishindwe kuvutika pale? Wewe mwache kae bure. Kama wewe utamkataza aondoke naye tu, lakini yule mama ana macho yake. Baadaye ajue ana chumba chake hapo cha wili.